Amekudanganya Mama Deno.
Huko kwenye mlienda hakuwaambia.
Mama Deno amekudanganya, ni uongo.
Eh?
Mimi siwezi fanya kitu kama hiyo.
Hakuwaambia haitafanya kazi.
Ni uongo.
Sasa kiwageuke na kiwarambe.
Ni
Mlikuwa mnataka kuniulia mtoto wangu.
uongo, uongo kabisa, uongo, anadanganya.
Anadanganya nini? Wapewe hiyo adhabu kabisa.
Na hii madawa yake ni mbaya. Yake ni uko na mgeni?
Oh, how are you?
Haya.
Tuko na mgeni.
Uko na mgeni?
Baba Deno.
Wow.
Yes.
Huyu ni nani?
Ni nini wewe?
Mimi nimekuja kukulaki.
Wewe
Nimekuja kukulaki.
Ni nani huyu?
Huyu ni nani? Nataka kujua nani huyu.
Kulaki nani? Enda, ni nini wewe?
Hujui hata mtoto wangu.
Nini?
Kwani uko na bibi?
Eh, unatupa maua kwa nini bro?
Ndani huko ni nini?
Mimi nimekuja kukulaki. Nataka kujua nani huyu.
Kulaki nani? Kulaki nani?
Wewe.
Nani? Huyu ni nani?
Ilikuwaje na imefika aje hapo?
Huyu ni nani?
Huyu ni mtoto wako Deno.
Kwani uko na bibi na hukuniambia?
Ngoja, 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 babe, ngoja.
Huyu ni mtoto wako Deno.
Huyu ni nani?
Unataka kumkana?
Nani huyu?
Hadi ako na mtoto.
Nani?
Kwani uko unajua kama kuna mtoi?
Wewe ni nani? Nataka kujua wewe ni nani.
Hakuniambia na hajaniambia kama ako na bibi.
Ni nini wewe?
Mimi ni mke wake.
Mke wako nani?
Mtati wake.
Huyu ni mke wake kama humjui.
Gani?
Na huyu ni mtoto wake.
Huyu.
Huyu ni Deno.
Nani? Kwa kamera wewe ni nani?
Mimi nimemtafuta.
Wewe ni nani?
Ah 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 ah.
Wewe ni nani?
Achana na yeye.
Wewe ni nani?
Bro, bro, bro.
Wewe ni nani?
Ah ah.
Wewe ni nani? Blue.
Ah, usivurugane, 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 usivuruge, usivuruge.
Na unachukua picha hapa. Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Usivurugane bro, usivurugane.
Eh? Wewe ni nani?
Hapa ni wachawi hawa. Aje wachawi kabisa.
Toka.
Huwezi nifanyia hivyo.
Sawa, kwanza nafaa.
Huwezi nifanyia hivyo. Narudi wapi nyinyi?
Tokeni.
Narudi wapi?
Tokeni bwana.
Narudi wapi?
Tokeni.
Narudi wapi? Narudi wapi?
Wachawi hawa. Tokeni.
Narudi wapi?
Acha tulieni, tulieni.
Chukua hiyo gate. Chukua hiyo gate.
Tulieni. Tulieni mzee wangu.
Chukua hiyo gate.
Tokeni nje.
Eh?
Tokeni nje. Twende watu nje hapa. Toka nje, toka nje, toka nje.
Tulia, tulia, tulia Bobby.
Toka nje, toka hadi wachawi, toka nje.
Tulia Bobby, tulia.
Naomba watu watulie. Yes, sasa vile umeweza kuona mahali pale, nimeweza kueleza, maana mimi nikizungumza kila mtu anaona ni kama nazungumza mambo yangu. Mzee, umeona mambo ile imekuwa na umekuwa ukisema hapa toka, toeni kiatu, fanya namna gani.
Kweli kweli daktari.
Nikisema wewe ulikuwa unazungumza kama mwanamke, unaongea sana, unafikiria ni nakueleza namna mbaya. Umeona tumeweza kupata kila kitu pale. Wao watu si wazuri,
Toke kwa
Kweli daktari.
unanielewa?
Kweli daktari.
Na Biblia inasema ya kwamba anayeua kwa upanga hata yeye atauawa kwa panga, unanielewa?
Nakuelewa.
Na Hussein, niko na adhabu yao watu,
Inabidi wa adhabu ufanyiwe.
niko na adhabu yao, maana
Atoke kwa nyumba.
mimi sio mtu mzuri vile unafikiria. Wacha kuniangalia namna hiyo, mimi sio mtu mzuri, na mimi
Danganya kabisa.
Na unyamaze wewe bana.
ananieleza
Nyamaze, nyamaze.
Sasa unafaa kutoka.
Utakula kichapo baada ya hii.
Waondoke.
Mateso yao imeanza, lazima sasa waanze kuhangaika. Umeona? Maana mimi nikishaeleza kitu nimeshamaliza.
Waadhibiwe hivyo.
Hussein, hawa sasa ni kuanza kuhangaika, maana sipendi mchezo na sipendi msaa, unanielewa?
Wachawi hapa wao.
Ndio hizo bungo.
Maana
Wewe toa hizo bungo huku bana hizi.
Waadhibiwe kabisa.
yes. Maana mimi sipendi.
Toke. Toka, toka, toka.
Niliwaambia kazi ya daktari nyinyi mnaona ni mzaha. Unaona sasa?
Tokeni huku.
Na mbona ulikuwa unasema hujafanya kitu?
Anadanganya, anadanganya,
Toa watu huku bana.
Mbona unajikuna kama
anadanganya.
Tokeni nje.
hujafanya kitu?
Tokeni nje. Toeni mama.
Sijui ni nini amenifanyia lakini anadanganya.
Eh?
Toka nje. Tokeni nje.
Kudanganya.
Sister.
Ni kudanganya Kimani
Tokeni nje.
Eh?
wetu, ni kudanganya Kimani wetu, ni kudanganya.
Sister. Eh? Sister.
Haki ni kudanganya
Eh?
Toka, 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 toka,
Kimani wetu, ni kudanganya.
Sister.
toka, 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 tokeni,
Anadanganya kabisa, ni kudanganya, oh, ni
Sister.
tokeni, tokeni, tokeni.
kudanganya.
Sister.
Niwekelea haki ni kunidanganya, oh.
Mbona unajikuna kama unaeka?
Hey, sijui sababu lakini ananidanganya.
Sister. Na venye amekuaminia wewe.
Anadanganya huyu, anadanganya.
Eh?
Wacha waadhibiwe kabisa.
Hii ni uchawi ametuletea.
Umekuwa ukikula nyumba yangu.
Hii ni uchawi amekuja kutuwekea.
Ninyi mlienda kujikoroga yenyewe. Mshajikoroga, daktari ashafanya kazi yake. Nataka kuniulia mpaka mnafunga mpaka
Nilikwambia daktari usifanyie daktari mzaha.
Hakuna kitu kama hiyo, yeye ametuletea uchawi huku.
ndio anitoe kwa nyumba yangu. Muadhibiwe kabisa, mtoke kwa nyumba yangu.
Nguo ni nini kuonyesha?
Sitaki kuwaona.
Nilikwambia daktari usifanyie daktari mzaha.
Anadanganya. Huyu daktari ni muongo lakini ni kama amenirushia uchawi. Ni kama hata yeye ako na mauchawi yake ni kali.
Sasa nilikwambia useme ukweli, hutaki kusema ukweli.
Uchawi yake hata huyu ni kali sana.
Amenidanganya, anadanganya, anadanganya.
Mlikuwa mnafikiria mmeachiwa kazi.
Kwa nini unadanganya?
Confess,
Amekudanganya Mama Deno.
Huko kwenye
confess.
Mama Deno amekudanganya, ni uongo.
mlienda hakuwaambia. Eh?
Mimi siwezi fanya kitu kama hiyo.
Hakuwaambia haitafanya kazi.
Ni uongo.
Sasa kiwageuke na kiwarambe.
Hmm?
Mlikuwa mnataka kuniulia mtoto wangu.
Uongo, uongo, uongo kabisa, uongo, anadanganya.
Anadanganya nini? Wapewe hiyo adhabu kabisa.
Na hii madawa yake ni mbaya. Yake ni kali.
Anji, kwani ulifanya nini ndio maana unajikuna?
Mimi hakuna kitu nilifanya. Hebu nitoe hizi mavitu zako umeniweka, mbona najikuna kuna hivyo?
Mtarudi kuniomba msamaha. Saa hii mtaniomba.
Wewe daktari, fanya toa hizi vitu zako umetuwekea.
Sasa mlikuwa mnaniona mimi ni takataka. Mtakuja kuniomba msamaha.
Mzee unasema aje?
Kile nasema
Ndeni umefanya vizuri.
mkuki kwa nguruwe ni mtamu, kwa mwanadamu ni mchungu. Kwao unasikia wanasema sijui oh, naomba ututolee, na walikuwa wanataka kuua kijana.
Anataka mpaka kuua mtoto wangu.
Ndio amechukua mzee wamemweka kwa chupa.
Huyo ati ni anti takataka.
Hawa ni watu hawana utu, hawana utu.
Ndio unaona maanti ni bure.
Lakini mimi nikisha ingia mahali hakuna amani, huwa nahakikisha nimeacha amani imekuwa mahali pale.
Najua nimeshangaa sana daktari.
Umenielewa? Yes.
Sasa ona.
Hata nilikuwa nimekuona tu daktari tu hivi.
Unaona kazi yenye amefanya.
Hivyo ndio na venye nilikuwa nimeaminia huyo sister.
Sasa ni
Nilikuwa nimemwaminia.
Sasa umeona nguo yako iko kwa ndani ya chupa.
unaona ya kufunga maisha yake kabisa.
Nimeshangaa sana.
Ndio pesa yake itawanyike kutawanyika, asisaidie familia yake. Daktari amefanya kazi kubwa, asante. Hao watu wanafaa kwanza waondolewe kwa hii nyumba mara hii.
Sasa yes.
Daktari, tupe mwelekeo sasa.
Hawa nikiwashika na kila kitu itakuwa salama. Na sijui Hussein unasema aje sijui unaweza toa idea gani ya huyu na huyu.
Hmm. Si mimi nataka tu Mama Deno apate haki yake. Mama Deno unataka ufanyiwe aje? Mzee ndio huyu.
Sasa kila kitu kishajulikana, nisharudi kwa nyumba yangu. Hawa mi kile naweza omba ni waondolewe kabisa kwa maisha yangu na watoke kwa hii nyumba leo leo tu, wasije wakapatikana tena hapa, sababu wamekuwa kiini cha kuharibu nyumba yangu na kumaliza hata watoto wangu.
Naomba asante. Karibieni hapa. Karibieni hapa. Songa.
Waondoke kabisa, siwataki kwa nyumba yangu, wapewe adhabu kali.
Yes. Unakubali ya kwamba mlifanya makosa?
Hatujafanya makosa.
Unakubali?
Hakuna kitu tumefanya.
Na mtoto, mimi nataka mtoi wangu.
Hakuna.
Sasa hawa watu hawa hakuna vile tunaweza wacha wasonge waende.
Mtoi wangu mimi nataka mtoi.
Yes.
Waondolewe hapa kabisa.
Mtoi mimi ni mtoi wangu pia. Mtoi wangu rudishwe.
Mtoto usijali.
Oh.
Yes.
Mtoto waende kabisa, waende waende na wasirudi.
Wacha waende.
Wacha waende kama.
Yes. Sasa Hussein, sijui Mama Teno niko na maswali. Niko na maswali mawili matatu ni nataka unieleze ya kwamba kumbuka kama nimesharudi mahali hapa. Mimi mwenyewe nafanya kazi kama mzee. Sijui unataka namna gani, maana kijana ameshazungumza na alizungumza na akapona. Na ile shida ilikuwa nikatoa. Sijui unasema aje kuhusu baba ya kijana yako, baba ya watoto wako. Mnataka mkome ama mnataka? Yes.
Daktari, kama kila kitu ushafanya. Hata kurundiana ningependa turundiane na mume wangu sababu nimerudi kwa ndoa yangu na nimerudi kwa nyumba yangu. Umefanya kazi mzuri daktari.
Kila kitu inarudi na kile kitu mzee alifanya kama hajajijua sahii ako salama na kila kitu itarudi. Hata kama ni nyumba ile ingine mnasema zote zitakabidhiwa na zitaandikwa jina yako, lakini na wewe usinyanyase
Itakuwa kwa jina langu.
Daktari,
mzee.
Sitamnyanyasa.
ulize swali.
Uliza.
Unataka kuniambia mpaka documents za nyumba hazikuwa zimeandikwa kwa jina langu?
Unajua wewe uliangalia rangi ya ngozi huku angalia akili.
Hapana, si mambo ya gosi juu. Mambo ya gosi ulikuwa nayo huko majuu.
Si ndio nasema wewe ulienda ukaangalia ngozi na ukainunua very expensive.
We?
Umefungwa mpaka akili, asijua amekuweka karetio kwa mwili juu unazungumza sana. Sasa ile kitu nataka nikuambie, kila kitu ambayo ulifanya kama wewe hujui, lazima itarudi salama. Maana mimi niko hapa na nimeshamaliza kila kitu.
Naam.
Wewe ulijua nitakuja mahali hapa?
Ati?
Ulijua nitakuja mahali hapa ama ulitarajia?
Mimi sikujua.
Yes, sasa hivyo ndio nafanya kazi. Wewe mwenyewe ndio useme utarudiana na mke wako kabisa ama wewe unataka bado kuzungumza kwenda ng'ambo kutafuta rangi ingine.
Hapana, acha kaa. Juu sasa ni kama nimeona mambo ni kama imefika mwisho. Sasa mimi mniachie na boma yangu. Tuongee, tujue what next.
Mtandike hata mnyoroshe hata hapa asikie mzuri. Maana ni muda.
Mkumbatiane. Asante. Yes.
Asante.
Yes. Hussein.
Yes, daktari.
Mungu ni pendo na Mungu anafanya mambo kwa wakati wake, na unaona mimi napenda hivi, sipendi mahali naingia na wacha fujo.
Janangu.
Natakanga mahali nikiingia kama hakuna amani, na hakikisha amani imerudi mahali pale.
Ni kweli.
Mzee, naomba unisalimie.
Sawa, daktari.
Hiyo salamu si ya kawaida. Kuanzia nikujue sijawahi kukusa na mkono yangu, leo ni mara ya kwanza.
Kwanza mara ya kwanza kabisa.
Hiyo salamu ni kuweka kinga wewe na familia yako na kuwa msiwahi, hakuna kitu yoyote itawahi watenganisha.
Unaona kijana aliniumiza hapa. Unaona mahali
Hiyo ni majeraha yenye ya kwamba ulikuwa unazungumza sana.
Si unaona?
Wewe unapiga somersault na hata
Kwani hiyo kisu ilikudunga?
Eh,
maana mzee na yako, lakini hiyo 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 nitakausa, hiyo nitakausa, isikupe wasiwasi.
Unaona venye shetani alikuwa ameingilia ndoa
Hiyo kila kitu itakuwa salama.
Asante.
Alafu kuna huyu kijana anaitwa Bobi Wine. Ni anaitwa nani? Najua mko na majembo Bobi Wine. Hey, Bobby, salamia mimi. Nataka nikuhakikishie mtoto yako anapatikana.
Naomba.
Na mtoto yako ako very smart. Yes, hakuna kitu mbaya itaweza tokea mahali pale. Umenielewa? Wacha niwaombee hawa watu. Hussein, pia wewe maana niliona ulikuwa wanakuwekea njia mbaya na umefanya kazi mzuri.
Niliona
Umefanya
Hebu naomba tuinamishe vichwa hapa.
Mimi mpaka nipate mtoto wangu. Mimi mpaka mtoto wangu nimuone hivi na nini?
Sikiliza.
Daktari amekuelezea.
Ah, mimi mpaka ni mtoto wangu. Nyinyi mshasolve yenu, mtoto wangu ako wapi?
Daktari si amekuelezea mtoto ako safe.
Nyinyi msharudisha familia hivi. Mimi mtoto wangu ako wapi?
Mtoto ataletwa.
Ah, hapana bana.
Mtoto ataletwa.
Mimi mambo yenu iko sawa. Mimi salimii mtu, mimi nataka mtoto wangu.
Tulia tu Bobi, tulia tu.
Mimi nataka mtoto wangu tu.
Kama vile umeona daktari amefanya kazi safi hapa kwetu.
Kuwa tu patient kidogo.
Amini na ukuwe patient.
Hapana, mimi nataka mtoto wangu. Okay, fanyeni hivi. Nina bibi yangu na mtoto wangu. Huu ni kama bibi yangu ndio sasa ni kama kichwa yake hata iko sawa.
Unaona sasa?
Sasa nimepoteza bibi, nimepoteza mtoto. Mimi sina namna.
Wewe unataka, niko na swali. Unataka mtoto ama mchawi?
Mimi nataka mtoto.
Na nimekueleza namna gani? Nimekueleza mtoto unampata ama umpati?
Nampata.
Na ama unataka mchawi?
Hapana. Huyo Eh.
Nimeeleza kila kitu, nimemaliza.
Ehe.
Naomba tuinamishe vichwa tuamini, maana tushukuru, maana kila kitu iko salama. Mbona unaweka kiburi?
Oh.
Yes. Wacha tuamini na tuombe. Baba Mungu ni asante, maana umekuwa mwaminifu tangia tulipoingia mahali hapa. Jehova, tuliingia hapa tukapata fujo, vurugu. Kuna mwingine hapa amekusishwa kisu kando ya mbavu, lakini Mungu wewe ni mwaminifu, maana umeweza kumsaidia. Na Jehova tunasema ni asante, maana umetupa amani wakati huu. Hivyo vile umeleta upendo, naomba Mungu hiyo upendo uifuatilie na uweze kulinda watu wako, wapiganie, maana wanakutegemea, na unakapowalinda pia mimi usinisahau na usisahau mpaka na Hussein. Ile mitego yote imepangiwa Hussein, ambapo sijui afanye nini afanye nini, naikemea katika jina la Yesu. Hussein, Hussein utaenda mbali na Hussein utafanya mambo mengi, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini.
Amina.
Hussein, salamia hapa. Asante.
Asante mzee.
Simama, tulia tu namna hiyo, maana sipendi mtu afanye mchezo na wewe. Asante. Asante. Asante.
Alafu hii ulikuwa umesema utaweka mwangaza kwa hii nyumba ya daktari.
Sasa ndio nikasema lazima niweke mwangaza na hii kitu sasa nitaweza kuitoa. Mimi maana unajua nimeleta mwangaza mahali hapa, lazima sasa niache mwangaza wenyewe ufanye kazi yake. Unanielewa Hussein? Yes, sasa bila kupoteza wakati, Kubi, kamata hii kucha.
Yeah.
Unaenda wapi ba?
Naomba weka hiyo mwangaza hapa. Najua kwa nini nimeweka kwa mlango. Mtu wae yeyote hapa, mtu awae, muinue juu aweze kuweka. Mtu yeyote atakayefanya kuingia pale akishaona hii mwangaza, kama alikuwa amekuja na nia mbaya, hiyo kitu inapoteza yeye. Umenielewa? Iko salama, iko salama. Sasa Hussein, naomba niondoke, maana Kazi naye nimefanya na kila kitu itakuwa salama na mambo imekuwa salama. Naomba kuondoka.
Sawa daktari.
Ye, sasa Hussein, ukiwa na jambo utanijulisha, maana kazi yako nimeshaifanya.
Sawa.
Asante.
Daktari amefanya mambo.
Umesikia hiyo? Hmm? Hao wanawake wawili.
Nilijua tu mtu wangu kuna kitu behind it.
We.
Niliwaambia nilikuwa na shuku.
Unajua nimeshangaa sana Hussein.
Hao wanawake ati ni dadangu.
We.
Haki baba Deno.
Nilikwambia wewe.
Pole sana mzee.
Mungu ni asante.
Pole sana, pole sana mzee Bokisi.
Sababu Mungu amekuregeshea mtoto wako.
Pole, lakini ilikuwa ni hasira. Mimi roho yangu itatulia nikipata mtoi. Kwa yote imekuvuruga ni mtoi wangu.
Kama ile maneno, kama ile mambo yote nimefanyiwa na imefika mwisho
Unajua damu ni mzito kuliko
Maji.
kuliko maji.
uchungu wangu ga mtoi.
Mm.
Na nakaribia kupata mtoi.
Mtoto kupata
Ndapata tu mtoi eventually.
Oh.
utapata.
Mimi yenyewe nimeshukuru.
Mimi nashukuru. Deno ni asante. Wewe umejua kila kitu.
Tutapata tu day ingine tu.
Eh.
Niwache niingie mboka, nitapata tu day ingine lakini.
Imagine hatungejua.
Sawa.
Nyimba kisalama tu wase.
Sasa huyu daktari alikuja
Ah, kwa ajili ya kuonana Bobi.
Niko shughuli.
kwa hii boma.
Haya.
Mimi.